Umezungumzia kuhusiana na Bunju. Kuna taarifa kwamba Simba mnadaiwa milioni 70.
Hiyo sio comment ya huku. Hiyo sio sehemu ya kuongelea huku.
Okay. Tshabalala anakwenda Yanga aendi Yanga?
Haendi Yanga, ni mchezaji wetu, ni mchezaji halali wa Simba na Mungu akipenda ataendelea kuwepo Simba. Asante.
Tunaambiwa Metacha pia anakaribia kusaini Simba. Kuna ukweli wote?
Kwa sasa sijasikia hivyo.
Okay.
Asante.
Tutegemee tour hii inaishia hapa au kuna mwendelezo mwingine unaenda sehemu nyingine?
Kuna mwendelezo. Uzuri ni kwamba wadau wa Fountain Gate wametualika rasmi kwenye mashindano mwezi wa 6 na hivi karibuni utatuona hapa mwezi wa 6.
Okay.
Asante.
Kuna ambacho hatukijui ambacho umeongea na Makau sisi kama Watanzania wa kawaida?
No. Cha msingi ni kujenga mahusiano upande wa usajili na scouting. Wao wameweza kuidentify talent na upande wetu tunaangalia usajili ya under 17 na under 20 na timu kubwa. Tukianza na academies kama Fountain Gate, tutaleta example. Unakumbuka Arsene Wenger alileta nini kipya 15 years ago? Alikuwa na scout directly from Arsenal Youth Academy. Ndio hivyo hivyo tunajaribu kutengeneza partnership nzuri na Fountain Gate. Asante.